Mwamuzi Martin Sanya atakuwa katikati pale, atasaidiwa na Janet Balama pamoja na Jesse Erasmo kwenye mchezo wa leo. Maka Mwalusi kocha huyu, kuna Steven van den Broek, filimbi yake ikiashiria kuanza kwa kabumbu kati ya Ihefu Sports Club akicheza na Simba Sports Club, uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kude Mzamiru kaipisha ile wahi bana, nafasi ile kwa Boko. Mzamiru Yasin Saidi aliwahi ile, hatari. Zimbwe Junior Bernard Mzamiru tupokeza ndani sasa kule kumtafuta Boko kwenye box ile. Rafael Boko, Boko! Dakika 10 zimewatosha Simba kuwakaribisha Ihefu Sports Club kutoka Barukumbarari, wanaambia karibuni ligi kuu, na aliyewapa mkono kuwakaribisha ni John Raphael Boko, na shangwe za mashabiki wa Simba zikionekana kwamba mambo ndiyo yanaanza. Tumbukizo pasi moja tamu sana ile pasi rula ikamkuta Papa John Raphael Boko, pamoja na kipa kuruhusiwa kudaka, lakini amekula kanzu ile, nyavu za pembeni, huku Simba akipata goli la kutangulia. Geoffrey Raphael kiza ndefu ndani kule na kanzu anaondosha Simba. Bado kabumbuliko kwenye eneo lao, tafanya nini Ihefu? Mponda anawaambia tulieni, tulieni kwanza. Omar Mponda, kijana kutoka kusini mwa Tanzania, amekuja tu kidogo nyanda za juu kusini, anawanyanyua mashabiki wa Ihefu hapa. Ilipigwa kokoleo kwa kichwa ile na Onyango, ikamkuta Omar Mponda. Aishi angefanya nini tena? Kweli kuna nyasi na kweli amejirusha, lakini angeruka zaidi ya pale. Omar Mponda anawarejesha Ihefu Sports Club mchezoni 1-1. Watu kutoka Ubaruku hapa ni burudani tu jukwani kule. Matola kichwa chini. Morrison. Morrison na Kindamba pembezoni kule. Morrison kama kawaida yake, Morrison anaingiza ndani huko chini. Kauzuri beki anaiondosha ile. Kude kapita nayo ile Shabalala ndani ya box. Shaba cheza goalkeeper unatoka nje. Jikunjua pale Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Pasi moja maridadi sana ile kutoka kwa Nungu Nungu Mkude. Andrew Kayuni akamwambia jamani, sio hivyo. Na tuzo ya kipa bora jamani, daraja la kwanza. Ingiza ndani kwa nafasi ile tena kwa Boko. Nafasi tena kwa Dilunga na kwa Ngombe inatoka. La haula. Tayari ni offside. Ilirudishwa ndani ile. Akaituliza Morrison. Akaona tayari Boko kaiomba, akamwambia ingia. Akapewa Boko akapiga ile ulivyorudi ile kinyozi. Amechopu ndani kule. Nafasi nyingine tena kwa Ihefu ile. Cheza nzuri ya Manula. Kwa mipango ile. Pokezwa ndani sasa kule anakimbilia Chama, anajitangulizia mwenyewe ndani ya boksi. Chama kauzuri beki, tackling maridadi kabisa na utoa nje. Itangulizo ile, akaa anakimbizana na Rafael Geoffrey Muha. Na hii ndio ambayo alitengewa ile kijana Enoch Jia. Akana na wenyewe na jambo lao. Cheza maridadi Omari Mponda. Kisha nyuma kwa Kindamba. Kindamba anapiga shuti la mbali, cheza Aishi Manula. Kimbilia Jordan John. Cheza na kamata sasa Aishi Manula. Alijinyosha beki wa kulia Omari Kindamba. Dara. Maana ndo kazi yake ile. Boko. Namna gani upanda mpira ule.
Patu papatu ile nini? Martin Sanya kameza filimbi. Mezi tangu ligi daraja la pili mpaka sasa ligi kuu na ndo captain. Metangulizwa nzuri sana ile. Watafanya nini? Ihefu piga shuti ya chini, Manula anapangua. Enoch Jia mara ya pili akitazamana na goalkeeper Aishi Manula. Zote anamlenga. Kaitumbukiza ndani, watu wakimbizane huku. Waka pembeni kwa Jordan. Jordan John. Jordan anajaribu mwenyewe, Jordan John kaa uzuri goalkeeper Aishi Manula. Chama. Morrison. Zimbwe Junior mauchelewa. Kaitupa mbali sana huko kwa Shomari. Alichungulia ile kama kuswitch upande wa pili. Shomari anatumbukiza ndani kule. Nafasi nyingine tena kwa Boko na kaa uzuri anakamata. Andrew Kayuni. Ile inaitwa hapa kwa hapa. Gonga kichwa kile goalkeeper pale pale aliposimama. Atakujiamini uwe na nguvu pia. Mwamuzi ameiacha nafasi ile tena kwa Ihefu. Kana Juma kadhibitiwa, watu wakazuia mpira tu peke yake. Kana mtu Dilunga akiingia ndani. Chama anaichopu ndani kule, Chama nafasi ile kwa Simba, gonga kichwa maridadi na kwenda ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa. Chopping maridadi ya Chama inamkuta Mzamiru Yasin Saidi. Mipango ilionekana mizuri kweli kweli ile kwa Simba. Wamecheza kwa uelewano mkubwa sana yeye na Chama. Anaambia tayari alikuwa akishangilia na mpira tumboni, sasa anaukamata kama analea mtoto kwamba jambo limefanikiwa. Chopping moja nzuri sana ile. Gonga kichwa kile taratibu kama hataki kufunga hivi Mzamiru Yasin. Chubwi kama dondosha jiwe hivi kwenye mtungi wa maji. Simba magoli mawili. Morrison. Kichiba. Dilunga anaonekana kama kwenda kulipa hivi. Mwamuzi amegundua ndio kadi ya njano kwa Dilunga. Simba wanaonekana kuwa wakali na wao. Mchezo tension umeongezeka. Hizo ndani kule nafasi ile, offside. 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 Jesse Rasmi. Ihefu wamekasirika. Mechi na tension kubwa sana ile. Mechi imekuwa na tension kubwa kuanzia kwenye benchi mpaka wachezaji wa ndani. Ilipigwa moja kwa moja kutoka upande wa pili wa uwanja. Ikagonga kichwa ile. Bendera ikanyanyuliwa juu kule na Jesse Rasmo kwamba ni offside. Jaribu shuti la chini. Le. Almanusura wajifunge tena. Wangejifunga hapa Ihefu. Mechi imezidi kuwa nzuri. Mwamuzi anasema leta mpira huo kwanza. Umeshachelewa kumaliza, ni mapumziko. Mwamuzi naye kaonyesha control kidogo. Tukianza dakika nyingine tena 45 kufikisha 90 za mchezo. Ihefu akitaka kujiuliza, Simba akitaka kuongeza. Pata free kick katika eneo ambalo ni lizuri, nje kidogo tu ya 18. Mzamiru Yasin akionyesha udambu wake ule pamoja na Morrison. Hey, ilijitengenezeka kunjuka mua ule. Mari Ponda Dambu dambu yo kijana Enoch Chia. Temla pamoja na Beno Kakolanya wakifuatilia tu kwenye benchi pale. Boko Jordan John kati ya vijana ambao leo wamekutana na dhoruba kubwa sana ni Jordan John. Mara Kindamba anapewa kadi.
Bila shaka kwa lugha, maana yeye hajachezewa faul wala hajacheza yeye. Alikwenda kuua yule mpira akakumbana na Mzamiru. Mzamiru akala njano pamoja na Kindamba, wote wawili. Mbiti anaingia, anakwenda kwenye bench. Morrison pamoja na Dilunga, nafasi zao zikichukuliwa na Ibrahim Ajib pamoja na Meddie Kagere. Simba akiongeza ushambuliaji zaidi. Mari Mponda anapiga moja kwa moja, kazuri golikipa Aishi Manula kwa paraza wenyewe. Unarudisha tena kwenye lango la timu ya Simba, unarudisha ndani, unagongesha kule, unakwenda nje. Ilipigwa ndefu huku kwa Omari Mponda, timing yake ilikuwa sawa sawa, anautoa nje. Boko geuka nayo nzuri ile, kauzuri, anakamata goalkeeper Andrew Kayuni. Tani nzuri kafanya ile Boko. Kichiba na Ibrahim Ajib. Ajibu amechomoka sasa. Ibrahim Ajib Kadabra anaitumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Kagere. Offside. Offside. Offside line 2. Line 2. Jesse Erasmo anasema ni offside. Alikimbia nao kule Ibrahim Ajib Migomba. Hey. Inabidi uwe na roho ngumu sana. Inabidi uwe na roho ngumu sana kusema iliko offside. Na kijana Tepsi Evans ambaye yuko kwa mkopo kutoka timu ya vijana ya Azam. Kijana ambaye pengine janga lile la corona kusababisha Tepsi, moja kati ya mawinga hatari sana. Ameingia tu anaambiwa wewe kijana wewe, hebu tulia kwanza. Ingia tu nataka kufanya mambo ya ajabu ajabu hapo. Pambali huko kwa kijana Tepsi Evans. Tumia sana mguu wa kushoto lakini kaja kucheza upande wa kulia. Kaichopu ndani kule. Gonga kichwa kile kwenda nje. Target yake ilikuwa sawa sawa. Tepsi Evans alichungulia akamwona kapteni wake Joseph Kinyozi. Tepsi Evans ambaye ni moja kati ya mawinga anachenga nyingi sana, sio kumfuata hivi hivi. Tepsi Evans anaonesha vitu vyake, badilisha upande kule, pengine atawapa morali wenzake na wenyewe warejee mchezoni. Shomari Kapombe, tani nzuri maridadi ile John Bocco sasa anaingia kwenye boksi. Boko nafasi ile kwa Medi, namna gani Meddie Kagere? Bado Kichiba alipiga basikeli ile, kaugonga mpira bahati mbaya kwa kisigino wakati anaenda kule. Kutana na Shomari. Tani kama hizi mkuni zake sana hizi. Nongo nongo. Lakini Tepsi Evans, kijana ambaye COVID-19 imemkosesha ulaji Ulaya, machachari sana, lakini hajabahatika kupata nafasi kwenye kikosi cha Azam FC. Pengine huku akipata muda ndio Boko aliipiga ile. Kama utu uzima dawa ndio hii. Tepsi Evans pigwa ndani kule, bado wanao Ihefu taka kuingia nayo Mari, ingiza ndani ya chini chini huku, kauzuri Simba ba piga kubwa kwenye lango la timu ya Simba. Tepsi Evans kama kawaida yake, ukimwacha tu kamata ni ngumu. Alitegemea akipata foul karibu kabisa na line 1. Naam, dakika 90 zimemalizika.
Dakika 90 zimemalizika, bingwa mtetezi Simba Sports Club wakianza vyema ligi kuu ya Vodacom kwa msimu wa mwaka 2020/21. Alama tatu zilikuwa ni muhimu zaidi kwao leo hii, kwani wamekutana na mchezo ambao pengine hawakutarajia kama ungekuwa gumu kwa kiwango hiki, kwa sababu ni timu ambayo ndo kwanza imepanda. Takwimu zikionyesha mipira iliyolenga lango ni 7 ya Ihefu, 5 ya Simba iliyokwenda nje ni 2-2, wakati kona Ihefu amepiga 4, Simba amepiga kona 7. Faulu ilikuwa ni 16 kwa 12, kuotea ni mara 3 kwa mara 1 ya Simba, kadi 2 kwa kila timu, wakati ya kukuwa na kadi nyekundu. Miliki wa mpira umeenda kwa Simba asilimia 57 dhidi ya 43 za Ihefu Sports Club. Wageni hawa ambao mguu wao wa kwanza tu wamekutana na bingwa mtetezi, lakini shughuli wameionyesha pamoja na kwamba wamepoteza. Kwa niaba ya wote, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe. Ihefu goli 1, Simba magoli 2.